Habari za muda huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea yaliyojiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Benedict Msungu. Habari kubwa siku ya leo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameongozana na viongozi wengine kuadhimisha miaka 51 ya kumbukizi ya kifo cha hayati Mzee Abeid Amani Karume. Wakristo duniani kote hii leo wameadhimisha ibada ya Ijumaa Kuu kumkumbuka Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Asilimia 53 ya vifo vya watoto wenye umri chini ya miaka 5 nchini wanakabiliwa na tatizo kubwa la utapiamlo.
Kwa hiyo ndugu zangu, ili tutengeneze kizazi tunachokitaka na Tanzania tufikie kule tunapopataka, ni lazima tuhakikishe tunajiwekeza kwenye lishe bora. Na kujiwekeza kwenye lishe bora ni kujiwekeza kwenye elimu ya lishe, ili watu wajue kwenye chakula inatakiwa kuwa kuna nini na nini kutokana na mazingira yao, ili tuweze kufikia kile kinachotakiwa, virutubisho muhimu vinavyotakiwa kwenye chakula.
Na katika habari za michezo na burudani, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Pindi Chana amemtaka mkandarasi wa uwanja wa michezo Nzuguni mjini Dodoma kuhakikisha kuwa anamaliza kazi hiyo ya ujenzi kama walivyokubaliana.
Tunatambua kwamba Dodoma ni makao yetu makuu, tunahitaji miundombinu ya kutosha. Sisi kama Wizara Utamaduni, Sanaa na Michezo tuko hapa kuona kwamba kazi hii inaendelea, na tumewaelekeza wakandarasi kwamba lazima wafanye kazi hii kwa muda ambao tumekubaliana.
Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.